Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Jabir bin Abdillahi radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la tad'u ala anfusikum, msijiombee mabaya katika nafsi zenu, wala tad'u ala auladikum, wala msiombee mabaya kizazi chenu, wala tad'u ala amwalikum, wala msiombee mabaya mali zenu, la tuwaffiqu min Allahi saa, musije mukaafikiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati yusalu fiha ataa, mwenye kuomba huwa ameomba wakati huo, fayustajabu lakum, akawa ni wakati wa kujibiwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo ina maelezo marefu na ni hadithi ambayo inatupa sisi tahadhari. Mwanadamu wakati mwingine unaweza ukakumbana na mitihani katika nafsi yako, labda ya maradhi, labda ya biashara, labda ya jambo lolote. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujisubirisha, usije ukaja ukajiombea we mwenyewe mabaya, au watoto wako au mke wako au ndugu yako au yoyote wako akawa amefanya kitu ambacho kimekukera, ukaanza kumwombea mambo mabaya. Hili sio jambo jema. Au mali yako ikawa umepata mitihani katika biashara zako, kila unalolifanya linakuwa mtihani, usije ukaiombea mali yako, biashara yako mabaya, kwa sababu huwezi ukajua kuna wakati ambapo mwanadamu ukiomba dua zako ukaafikiwa na huo wakati, Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni mwenye kujibu. Sasa kama ni nafsi yako, kama ni mtoto wako, kama ni mali yako, ukaja ukaiombea dua mbaya, halafu dua yako ikapokelewa, ukaja ukabaki na majuto. Tuwe na subra na siku zote tuwe wenye kuombeana mema. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra katika maisha yetu, na pale anapotupa mitihani Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuomba dua njema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.